Ubaya una kawaida ya kurudi ukiwa umebeba riba ndani yake. Ubaya wa aina yoyote unaoweza kumtendea mtu, huwa una uhakika kwamba huo ubaya utakurudia ukiwa na riba juu yake. Ubaya wa Suzana aliyokuwa anatendewa uliwarudia wale wazee ukiwa na riba ya mauti. Hao wazee walijua kabisa Suzana kwa hili kosa anaenda kuuawa. Lakini angalia, ile mauti waliokuwa wameikusudia juu yake ikawarudia. Kwa nini? Mbegu yoyote ya ubaya huwa inaota, na inapoota haioti kwa yule aliyetendewa ubaya, inaota kwa yule aliyeutenda ubaya. Na ikiota kwa yule aliyeutenda ubaya, inaota ikiwa na mizizi na madhara ya kumdhuru yule yule aliyeipanda ile mbegu. Uwe una uhakika kwamba ukivunja ndoa ya watu kwa kusingizia, uwe una uhakika kwamba hata wewe ubaya huo huo ulioutumia kuvunja ndoa ya watu utatumika kuvunja ndoa yako. Ubaya wowote unaopanda ili mtu afukuzwe kazi, baada ya yule mtu kufukuzwa kazi, ujue kwamba atakayefuatia kufukuzwa kazi ni wewe. Hakuna ubaya unaoenda usirudi. Kila ubaya unaoenda huwa unarudi, tena ukiwa na riba ya kutosha ndani yake.